Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV. Hii ni ripoti maalum inayoangazia kadhia ya mpeta, yaani uokotaji wa karafuu kisiwani Pemba. Wiki iliyopita tulishuhudia malalamiko kwa vyombo vya dola ambapo baadhi ya wakazi wa Pemba walilalamika kuwa jeshi la polisi limewatendea ndivyo sivyo kwa kuwapiga na kuwadhalilisha ikiwa katika utekelezaji wa operesheni yake ya kuzuia watoto wenye umri wa chini ya miaka 18 kushiriki kwenye mpeta, yaani uokotaji wa karafuu, kwa kuwa kitendo hicho kinaambatana na udhalilishaji wa watoto hao wadogo. Baada ya kuchapisha malalamiko ya wananchi juu ya namna polisi walivyoendesha operesheni hiyo, mara hii tunaangalia hasa kilichosemwa na viongozi wa Kaskazini Pemba juu ya katazo hilo. Ifuatayo ni ripoti ya kituo cha TV cha Pena kilichoko Pemba ambacho kiliangazia operesheni hiyo na kusikia kilichosemwa na viongozi, hasa mkuu wa wilaya ya Micheweni.
Jitihada za maksudi zinahitajika katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji. Ili kufikia lengo la kupambana na vitendo hivyo, jamii ina wajibu wa kutoa mashirikiano. Msimu huu wa karafuu, kuokota mpeta imekuwa ni shughuli maarufu na kiashiria kikubwa cha vitendo vya udhalilishaji. Kama wasemavyo wahenga, kinga ni bora kuliko tiba. Hivyo basi, mkuu wa wilaya ya Micheweni Bimgeni Khatibu Yahya amekuwa mstari wa mbele katika kuvikabili na kudhibiti vitendo vinavyoashiria uwezekano wa kutokea udhalilishaji. Kamera ya Pena TV imefuatilia kwa karibu jitihada za mkuu huyo wa wilaya ya Micheweni, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Nakwambia mama, wewe mtu mzima, nenda kaokote, unajitambua. Chini ya umri wa miaka 18 ndo wao wanajijua kama hili tunalolifanya ni kosa.
Sasa twataka turudi, twataka twende huku, hatujiwezi.
Serikali inapambana na udhalilishaji, lakini sie hatujawa tayari. Mimba za umri mdogo tele, yule kabakwa, yule kalawitiwa, kumbe sie ndo tunaosababisha. Tusifanyeni hivi, tusiwachukue watoto wadogo. Watoto rudini, mshanifahamu?
Tusaidia.
Watoto rudini, watu wazima na wenu, watoto rudini. Tukifika kule, huyu anajichawanya, anakwenda maeneo kwa maeneo. Akifika kule, kinachomkuta unakijua we? Eti mama, kinachomkuta wewe unakijua? Serikali inapambana na udhalilishaji, lakini sie wenyewe hatujawa tayari tuna hili. Au vipi? Au tuko tayari? Basi naambieni, mtoto chini ya umri wa miaka 18 sitaki kumuona anakwenda kuokota mpeta. Yote hii ni kutokana na kupambana na udhalilishaji.
Mbali na uwezekano wa kutokea vitendo vya udhalilishaji, msimu huu pia abiria wamekuwa wakipakiwa kwenye magari kuelekea huko kunakoitwa kuokota mpeta kwa njia ya hatari. Hili nalo mama huyu amekuwa akilisimamia na kuhakikisha kwamba usalama unapatikana.
Washushe. Ona watoto hao wote chini ya umri wa miaka 18. Serikali inapambana na udhalilishaji. Sio kama hamusikia sasa. Wana mikarafuu hao wanapokwenda.
Baada ya kusikia kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Micheweni, sasa twende tukatupe jicho kwa mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba na viongozi wengine ambao pia walizungumzia kwa nini wanakataza watu ama watoto wa chini ya miaka 18 kwenda kuokota mpeta.
Kamati ya Ulinzi na Usalama Mkoa wa Kaskazini Pemba imeendelea na operesheni ya kudhibiti vitendo vya udhalilishaji. Fatuma Khatoro anayo taarifa kamili.
Kamati ya Ulinzi na Usalama Mkoa wa Kaskazini Pemba imeendelea na operesheni wa kuzuia harakati zinazofanywa na watoto katika mashamba ya mikarafuu. Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba na mwenyekiti wa kamati hiyo Bisalama Mbaruk Khatib amesema uamuzi wa kamati hiyo umekuja baada ya kugundua vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto pamoja na wizi katika mashamba ya mikarafuu.
Sasa nawaambia nyinyi, kuna mitindo ya watu wanaowafanyia vibaya. Njoo uchukue wape wapishi moja ukadhalilishwa. Kuanzia leo mubaki majumbani kwenu. Mtoto yoyote sisi tutakayemkuta Hana familia yake, anatoka anakwenda kwa ajili ya kuokota karafuu. Karafuu tumesema ni changa mpaka zipee, tutamchukulia hatua yeye na nani na wazazi wake. Mimi nawashukuru sana kwa kufahamu hicho kitu. Kwa hiyo mshatufahamu vizuri. Na nyewe watoto wari, nyie watoto wari, nyie sasa hivi mwatakiwa mjichunge. Nyie mwatakiwa mjichunge kabisa nyie. Hamwezi mkajitoa rehani kwa sababu ya konde ya karafuu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Micheweni Bi Mgeni Hatibu Yahya amesema lengo la serikali kudhibiti vitendo hivyo vya udhalilishaji, ambapo amebainisha kuwa matokeo ya msimu uliopita ni mimba za umri mdogo.
Tunasema siku zote kwamba matokeo ya msimu uliopita, kuna mtoto wetu kapimwa juzi, leo ni ya tatu. Matokeo ya msimu uliopita ni mimba miezi 4 na wiki 2. Mtoto yule ana umri wa miaka 15. Wazee wenzangu, hemu tutafakari. Mtoto ambaye ana umri wa miaka 15 ataweza kujifungua kweli?
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya hiyo ya Wete Hamad Omar amesema kabla ya operesheni hiyo, taarifa zilizowasilishwa kwa masheha kuwataka wananchi kudhibiti watoto wao.
Hilo mliambiwa. Sheha kalisema hilo, hakulisema hilo la kwanza. Lakini la pili, tunao uthibitisho pia la swala la udhalilishaji huku mikarafuni lipo, na yupo mmoja kaja kutuambia wazi wazi, na mmoja kawaona hivi kwa macho.
Fatma Khator, Pena TV.
Naam, hayo ndiyo maelezo ya viongozi wa serikali kuhusu marufuku ya watoto wadogo kushiriki zoezi la kuokota mpeta. Bila shaka ulinzi wa watoto ni jambo muhimu sana, hasa ukizingatia kuwa Zanzibar ina tatizo la udhalilishaji wa watoto, matendo ambayo yanafanywa wakati mwingine na watu wa karibu katika familia au jamii inayomzunguka mtoto. Lakini kwa upande wa pili, zoezi hili linaweza kuendeshwa kwa staha bila ya matumizi ya nguvu kutoka kwa mamlaka husika. Asante kwa kuitegea sikio Zanzibar Kamili TV. Tunane tena mara nyingine.
Ya miguu.
Asema atakajigeuza mafunda kuchere leo gari zende huku zirudi huku mpaka ahakikishe leo watu wote kasha
Kuna mwanamke kanampiga mpaka makofi ya matako.
kana sie kantusukuma kama ile ni kumbi hetusukuma yeye la askari haramu gari moja hizi ndogo huku nyuma kukantutia watu 12 sote tunkaliana twapachikizana hivi.
Atusukuma gari ina milango, hatupitishi kwenye milango, hatupitisha butini huku na wakati butini kushajaa.
Yule asema na hajarudi nyuma, ahakikishe kuwa mpeta hauokotwi. Tutafute kazi tufanye, hatuna siye twafanya hii kazi hii tupate watoto riziki, hatuibi cha mtu.
Tunataka angalau sare za skuli.
Twataka.